Kufuatia ufukuaji wa mili 110 eneo la Shakahola kwa kile kinachokisiwa kuwa mauaji yaliyotokana na mahubiri ya kufa njaa umwone Yesu, kinara wa Azimio Raila Odinga ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kuweka wazi mahusiano yake na washukiwa wa visa hivyo na kueleza kinagaubaga kwa nini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
The so-called pastors are people who set up the so-called sanctuary at Ruto's former official residence in Karen as the deputy president. These so-called pastors proceeded to deliver prophecies and promise miracles about how Ruto would perform as a president.
Vilevile alidai kuwa serikali imekuwa katika mstari wa mbele wa kutumia dini vibaya na kuibua madai ya baadhi ya wafanyikazi Ikulu kushiriki mfungo wa lazima.
To State House, where everyone is compelled to fast every Wednesday, regardless of their faith, effectively making State House essentially a Shakahola annex, are behind the decision by Ruto to establish a faith diplomacy office where he has gone ahead to provide a list of 100 members to be recruited into Public Service Commission as intercessors, supposedly to pray for counties and the government. Nobody knows the identity, the qualifications of the so-called intercessors.
Na kuhusu kutoruhusu vyombo vya habari kufika eneo hilo la Shakahola,
The state must give the media full access to the scene of crime and various aspects of the investigations.
pia wameutaja mpango wa Rais William Ruto wa kuteua kamati ya idara ya mahakama itakayochunguza kesi hiyo kama kinyume na katiba, wakisema jukumu hilo ni la bunge pekee.
A president, unlike the past, no longer has power to make any decision on the constitution of a court or an independent tribunal, nor who sits in judgment in such a court or independent tribunal. Yet again, Mr. Ruto is trying to undermine and overthrow the Constitution.
Haya yanajiri wakati uchunguzi wa mili hiyo 110 umeanzishwa huku shughuli ya kufukua mili ikisitishwa kutokana na mvua kubwa.
Okwemba, chukua mask.
Harriet Chimea, K24.